Leo ni Februari 24 ya mwaka 2026. Mamboleo TV na Rai TV tupo hapa kata ya Magagula, wilaya ya Songea mjini. Hili ni jimbo la Peramiho, mkoa wa Ruvuma. Tumekuja kuripoti moja kwa moja kampeni za uchaguzi wa chama cha wakulima AFP. Kama tunavyojua, kuelekea uchaguzi wa tarehe 26 kuna uchaguzi mdogo wa mbunge ambaye awali tunajua jimbo hili lilikuwa ni la Jenista Mhagama ambaye ameshafariki. Kwa hiyo sasa tarehe 26 ya mwaka huu kutakuwa na uchaguzi mdogo ambao tunatafuta mbunge mwingine wa jimbo hili. Mamboleo TV na Rai TV tutakuripotia moja kwa moja mkutano huu ambao ni wa chama cha wakulima AFP.
Kiwanufaisha watu wachache katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nitume salamu kwa mijitu ya CCM isiyokuwa na haya ya uchaguzi, wanaopanga kutaka kuharibu uchaguzi, wanaopanga kutaka kuiba kura. Nataka niwaambie, kama walikuwa wanaiba kura miaka yote hiyo, basi wamalizie Oktoba 29 na si tarehe 26 Februari. Yoyote aliyeandaliwa kutiki tarehe 26, yoyote aliyeandaliwa kubeba sanduku la kura tarehe 26, yoyote aliyeandaliwa kwa ajili ya kubadilisha matokeo tarehe 26, ameshapangwa, ameshatengenezwa, ameshapewa mbinu kabla hajaenda kutekeleza mbinu ya kuwaibia wananchi katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 26, aanze kuiaga familia, ndugu na jamaa zake kabla hajakwenda kufanya wizi tarehe 26. Umeona kirungu hiki? Umeona kirungu hiki? Kirungu hiki kipo mahususi kwa ajili ya kushughulikia yoyote atakayetaka kuharibu uchaguzi huu, atakayetaka kuiba kura za wananchi wa jimbo la Peramiho. Kirungu hiki kitashughulika naye, iwe kwa kuonekana, iwe kwa kuto kuonekana. Kirungu hiki kitafanya kazi tarehe 26 na tutanii. Na kama unadhani tunatania, na kama unadhani tunachekesha, nenda kaongeze hata kura moja kwenye karatasi ya kupigia kura. Utaona kitakachokukuta, utakiona kitakachokipata, utakwenda kuhadisia wenzio ama ndugu zako watakwenda kuhadisia watu wengine. Lakini kama kirungu hiki hakitoshi, kinaweza kikakupiga kirungu hiki kikakupa nundu. Tumezungumza na wazee mbalimbali kwenye kata mbalimbali, tumeshatengeneza mazingira. Yoyote atakayegusa kura za wananchi tarehe 26 atapigwa na radi kali hata kama jua linawaka. Na hatutanii, hatutanii wala hatuchekeshi. Tunataka wananchi wa jimbo la Peramiho tarehe 26 kura yao ndiyo iamue nani anakwenda kuwa mbunge. Hata kama kutakuwa na uchache wa wananchi watakaojitokeza kupiga kura tarehe 26, hata kama zitapigwa kura 100, hata kama zitapigwa kura 10, tunataka tuone hizo kura 10, chama cha wakulima kapata ngapi, CCM kapata ngapi, na atakayeshinda kwenye hizo idadi ya kura 10 ndiyo atangazwe kuwa mshindi katika jimbo hili la Peramiho. Hatutaki itumike fursa ya uchache wa wapiga kura tarehe 26 wasimamizi wa vituo kutiki kura ili kuonyesha dunia, ili kuionyesha Tanzania kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi na kura ni nyingi, na baadaye utasikia CCM sijui Lazaro Komba sijui nani ameshinda kwa asilimia 99.999. Huo utakuwa ni uongo, radi itawashughulikia na kirungu kitawashughulikia. Tunataka uchaguzi huu uwe mfano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kumekuwa na malalamiko mengi juu ya namna Ya watu kukosa haki yao haswa wanapofika wakati wa uchaguzi. Juzi nilikuwa na sehemu fulani, nilikuwa na kikao. Watu walinieleza, tulikuwa na kikao cha ndani. Watu walinieleza, nilihuzunika sana ndugu zangu. Yaani 2029 mbunge wa jimbo hili ambaye ametangulia mbele za haki alikuwa na kura ya ndio ama hapana, kwa sababu hakuwa mgombea mwingine yoyote aliyeshiriki kuomba nafasi ya ubunge katika jimbo hili. Lakini bado watu walipewa maelekezo, wasimamizi wa vituo walipewa maelekezo, wakatiki makula ili ionekane kwamba mbunge ambaye anapigiwa kura ya ndio au hapana kapata kura nyingi za ndio. Ni mambo ya ajabu kabisa. Yaani mtu anashindana peke yake, lakini bado watu wanapiga kura za ndio ili aonekane kura za ndio ndio zimekuwa nyingi. Mungu amejibu na leo uchaguzi unarudiwa. Mungu amejibu na leo uchaguzi, na bado utarudiwa uchaguzi sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wengi wao hawakupita kwa sababu ya kura za wananchi, wamepita kwa sababu ya kura ya wasimamizi wa vituo katika vituo. Tunaiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naomba nitume hii salamu. Tunataka uchaguzi huu uwe uchaguzi wa mfano. Tunataka yaliyotokea 2025 Oktoba 29, tunataka uchaguzi huu uwafute machozi wananchi. Kama CCM wanakubalika kwenye jimbo hili na watu kweli wakamchagua na kweli kura zake zikaonekana kwenye sanduku, kura ambazo hazijachakachuliwa, atangazwe, nasi tutamuunga mkono, tutaendelea kusukuma gurudumu la maendeleo. Kama chama cha wakulima ameshinda, tunataka atangazwe, watu waendelee kuunga mkono ili shughuli za maendeleo ziendelee. Na watu wa vyama vingine, sisi hatutakuwa na mushkeli juu ya uchaguzi huu. Lakini zikishaanza kona kona, watu wanajitokeza wachache, alafu dakika za mwisho tuone watu 99% wamepiga kura kama ilivyojitokeza Oktoba 29. Nataka niwaambie, mimi utakuwa kwanza, huu ndio uchaguzi wangu wa mwisho, na nitasaini mkataba maalum wa kusema ya kwamba uchaguzi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haufai, kwa sababu tuliowapa dhamana kwa mujibu wa katiba, chombo cha kusimamia uchaguzi ni watu ambao wameegemea upande wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nitasaini mkataba huo maalum na nitasema kama kushughulikiwa tutashughulikiwa, lakini tutasema hakuna uchaguzi nchi hii kama tume itaendelea kuwa hii. Tunataka uchaguzi huu uwe uchaguzi wa mfano, tuonyeshe dunia, tuionyeshe Afrika, tuionyeshe Tanzania kwamba mbunge wa chama cha wakulima mwenye kijana kuliko wabunge wote, chama ambacho kinaonekana ndiyo kinakuwa, kimeishinda Chama cha Mapinduzi kinachotajwa chama kikubwa Afrika, kinachotajwa chama kikubwa Tanzania. Nimalizie kwa kusema ndugu zangu, tarehe 26 tunawaomba sana tujitokeze kwa wingi kwenye vyumba vya kupigia kura ili tuweze kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi walio sahihi. Hata kama mnadhani Yusuf Lai hatoshi kuwa mbunge, hata kama mnadhani chama cha wakulima hawatoshi kuongoza jimbo hili, basi nendeni mkachague vyama vingine, lakini msichague mbunge anayetoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu muda wote chama chao ndio kinatoa mbunge na maendeleo katika jimbo hili yanaendelea kuwa hivi kama mnavyoona. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, niwaombe sana kaka zangu, niwaombe sana baba zangu na washikaji zangu, tujitokeze kwa wingi tarehe 26, twendeni tukapige kura ili tukaondoe unyonge, tukaondoe udhalili, tulete maendeleo Kwenye jimbo hili la Peramiho. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wananchi wote mliohudhuria hapa, mliotega masikio yenu, mliokuwa karibu wa maeneo haya na maeneo ya jirani ambayo mnanisikiliza kupitia vipaza sauti. Niwashukuru na niwapongeze. Ninayo imani ya kwamba mmetusikia vizuri. Yale mazuri yetu yachukueni na yale mabaya yetu tuachieni wenyewe. Nendeni mkachuje maneno yetu, nendeni mkachuje sera zetu, ili muwe na uelewa mpana wa namna gani mnakwenda kumchagua mbunge mwenye sifa za namna ipi. Lakini washukuru ndugu waandishi wa habari, Mamboleo TV, Mak TV na Rai TV kwa kuwa pamoja kwenye mkutano huu. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnapaza sana mikutano yangu. Leo zaidi ya mkutano wa 10 na mmekuwa mkiripoti mikutano yangu, mmekuwa mkitoa uwiano wa habari zangu ili wananchi waweze kuwafikia. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwa pamoja. Lakini nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, tumeanza nao vizuri. Amekuwa OCD wa wilaya hii ya Songea, tumekuwa tukiwasiliana vizuri, amekuwa akileta vijana wake vizuri kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika. Na inawezekana msione uniform za mapolisi hapa, lakini wapo watu wanaodumisha ulinzi eneo hili, na kwa sababu nawajua na waona, nasema nawashukuru sana kwa kufika kwenye mkutano huu. Nimalizie kwa kuishukuru msimamizi wa uchaguzi jimbo la Peramiho, Mheshimiwa Xaveri. Tumeanza vizuri kuanzia hatua ya kwanza tunachukua fomu, mpaka hatua ya pili tunakwenda kuteuliwa, mpaka hatua ya tatu hii tunaendelea na kampeni zetu, na kesho tunakwenda kufunga kampeni za uchaguzi wa jimbo la Peramiho. Tumekwenda vizuri katika hatua zote. Tunaomba kwa hatua zote tulizotoka kwamba tumekwenda vizuri, basi na tarehe 26 nitakaposhinda, basi na hatua yake iwe nzuri, kwa sababu mpaka sasa CCM uwanja wao umeinama. Yaani CCM kwa sasa hivi wamekuwa kama Yanga Afrika tu, wameoga, wamepiga mswaki, lakini mjini hawajaenda. Kwa hiyo tarehe 26 watapita na vibendera vyao, watapita na magari yao, watapita na watu kuwabeba kwenye lori kama ng'ombe, watapita na nyimbo zao, lakini bungeni hawatafika tarehe 26 kwa sababu tumewashika pabaya. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wa Ruvuma, Mungu ibariki wilaya ya Songea, Mungu ibariki jimbo la Peramiho, Mungu ibariki Magagula. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kesho nakwenda kufunga kampeni zangu za uchaguzi mdogo wa jimbo la Peramiho katika kata ya Kizuka. Kupata nafasi unaweza kuja kuendelea kuona tunafungaje mkutano wetu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda sana.